Alhamdulillah rabbil alamin, uhayikum bi tahiyati alislam wa hiya salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu ikhwani mnaonitizama, naitwa Sheikh Sharif Dausi Al-Qadri Mume na kiboko ya majini na wachawi wote. Nipo hapa katika ardhi ya Dodoma. Hii ni habari njema kwa wakazi wote wa ardhi hii ya Dodoma. Tumekuja kumsapoti ndugu yetu Bwana Muhia katika tamasha la usiku wa amani. Subhanallah, amani ambayo ni kila kitu katika maisha yetu. Ni kuanzia majira ya saa 1 jioni mpaka saa 5 usiku katika ukumbi wa vijana, wakina baba, wakina mama, njoo upendeze, njoo kimtume mtume, njoo usikilize sauti mbalimbali bayati. Mimi ni mlevi sana wa bayati lakini sika ya sauti mbalimbali, njooni. Haya masala tunatakiwa sisi Waislamu tuyape kipaumbele. Sio tunakwenda vidimbwi, sio tunakwenda pale ambapo tunakwenda inakuwa ni sababu ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuja katika tamasha kama hili, elewa kwamba kuna fadhila utazipata, kwa sababu ataswaliwa sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataimbiwa sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujeni kwa wingi sana, tujeni tujaze ukumbi huo wa vijana, lakini pia tutakuwa tuna dua maalum. Hii dua ni kwa ajili ya kuombea taifa letu amani. Amani hii tuliyokuwa nayo ni amani ambayo pia imesababisha hizi media, vyombo vya habari hivi kuweza kuwepo hapa. Tutaiombea nchi yetu amani, tutamwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Wale wote wanaomsema vibaya, wanaomkusudia ubaya, basi Allah yeye ni hakimu, awape la kuwapa. Lakini pia tutaombea viongozi wetu wote na jiji hili la Dodoma tutaliombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kulibarikia kheri na baraka biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini tutaomba dua kwa watu wote waliokuwa na shida, waliokuwa na changamoto, tuombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mashekhe mbalimbali watakuwepo, viongozi wa kiserikali watakuwepo, shekhe wetu kipenzi chetu, marabu wetu, shekhe wa mkoa huu wa Dodoma atakuwepo, lakini pia mashekhe wa kata, wa wilaya mbalimbali watakuwepo, lakini pia viongozi wetu wa kiserikali hapa tunamkusudia ndugu yetu Ridhiwani Kikwete, na yeye atakuwepo, ambaye ndiye atakuwa ni mgeni wetu rasmi katika jambo letu hili. Mungu atujalie kheri na Mungu atujalie baraka, mkono kwa mkono hadi peponi.
Unakata hii, mimi nasimama hapa. Unataka bayati na kuimbia bayati, naimba hapa alafu na kipande short clip.
Twende, nianze mimi. Hivi wewe kama uburudushi na sauti za kumsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unaburudika na nini?
Sallallahu ala alihi sallallahu
Unaburudika na miziki, unaburudika na visingeli, unaburudika na nini? Ukijiona wewe huburudiki na sauti ambazo hawa Allah aliwajalia sauti za makamati za kuweza kumwimbia Mtume Muhammad, ukajiona wewe una mushkil kidogo, unaona ushingo shingo upande, basi elewa kwamba hayo ni maradhi na Mungu ayaondoshe.
sallallahu alaihi.
Hebu ikipigwa bayati, wewe kama ni mtu wa sauti, watu wa bayati tukutane hapa kwenye comment, watu wa Sika, watu wa Nahawandi, hebu tupe ile bayati ile, hebu tupe bayati kidogo Bwana Muhia.
Allah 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 Allah. Swalieni mwema alotutoa gizani, Allah Allah, takieni rehema na salamu na amani, Allah, mtakieni rehema na salamu na amani, mtakieni rehema na
Allah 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 neema salamu na salamu.
amani. Allah
Ni siku ya kesho, ni siku ya kesho, ni siku ya kesho, Jumamosi ya kheri, Jumamosi ya baraka ya tarehe 10, ya tarehe 20.
Allah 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 Allah, tarehe 20.
Ni Jumamosi ya tarehe 20 kuanzia majira ya saa 1 kamili asubuhi, saa 1 kamili jioni mpaka saa 5 usiku.
Allah Allah
Baba yangu, mama yangu, vaa upendeze.
Allah.
Yaani upendeze kikweli kweli, kama ni abaya pigilia kikweli kweli.
Na tiketi zipo na zimebakia chache.
Na tiketi zipo, zimebaki chache. Kuna tiketi 15,000, kuna VIP 30,000, Kuna meza, ile meza inakuwa na majumanti majumanti.
Allah Allah. Na ikiwa hujapata mpaka sasa hivi, manake kesho ukija pale mlangoni utazipata, ama upige simu.
Ile basi piga simu. Piga simu utazipata kwa nambari hiyo ya simu 06 55 99 52 66 au 07 47 95 95.
Naam. 95 95.
Lakini pia itakuwa live kupitia hapa Fadhakkir Firdaus TV, lakini Saifullah, lakini pia na ndugu zetu hawa wagaa watarusha live hivi, na Mwenyezi Mungu awajalie kheri.
Allah waga ndio, na Firdaus atakuwa live.
Firdaus TV, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi.
Lakini Sharif, kuna watu wana matatizo, unawaahidi vipi kesho?
Ndio
Umwapangia nini watu wana matatizo, wanasumbuliwa na majini ya kishetani na nini, wengi sana wana.
wale ambao wana changamoto tunawaambia kwamba kwanza watapata ile burudani ya kaswida.
Ndio.
Usisikitike Mola alilo kadiri, usihuzunike asa kheri tajiri, talajalia na kupima imani, nyama za kulia usikushinde mtihani,
Kadiri, usihuzunike asa kheri tajiri, imani mazakulia usikushinda mtihani, nyamaza kulia usikushinde mtihani.
nyama za kulia.
Tayeb. Allah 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 Allah.
Sasa wewe ambao una changamoto, twakujuza, twakwambia kwamba hapo ulipo sipo unapostahili kuwepo.
Ndio. Allah.
Katika kuomba Allah, katika kumwomba Allah, jambo la kwanza Allah anahitaji sana kuombwa. Lakini jambo la pili, kinyume chake, Allah anakasirika unapochukua shida zako ukamwelekeza sio kuwa Allah.
La ilaha
Allahu karib, Allahul mujib. Wewe ambao umeteseka miaka mingi, una huzuni, una mtihani, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi.
ya Rabb.
Hata wale waliokuwa na vilio Allah aliwafuta machozi. Hata juzi tuliwahi kusema katika media kama hizi kwamba leo kuna kina mama wanateseka, kuna kina babu wanateseka, watu wamekosa protection, kila walifanyalo haliwi. Rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ndiyo ibada, dua ni ibada, dua ndiyo saraha yetu sisi kama waumini. Tuna haki sisi ya kumlilia Allah ambaye Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil, ambaye bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim.
Wa ni'mal wakil. Shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa
Allahu karib, Allahul mujib. Njoo kesho tuseme na Allah. Tutazitoa dakika zaidi ya 30 kwa ajili ya kusema, kwa ajili ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Na sisi watu wa twarika sio watu wa kusema wala sio watu wa maneno, ila sisi ni watu wa dua. Tunaamini inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ni maneno yake haya, sema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapa mimi ndipo ninapopataka kwamba lazima tumuombe Allah, lazima tumlilie Allah. Haya maisha ya dunia haya, hata shehemu hiyo ulisoma katika Qur'an, katika swala uliposwalisha katika laka ya pili ulisoma nadhani suratul A'la, sabbi isma rabbikal a'la, ukaja kupiga kule bal tu'thiruna alhayata ad-dunya.
Ala ala Allah. Hayata dunya.
Sikiliza vitu wewe, anaitwa nani hapa? Fadhakir, chukua vitu wewe. Allah anasema katika suratul A'la, sabbi isma rabbikal a'la.
Naam.
Allah akaja kusema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya.
Hayata dunya.
Mna nini katika kuyapenda maisha ya dunia?
Allah Allah Allah.
Watu leo wameishika dunia, life is too short. Lakini Allah akaja kutusemeza ndani ya Qur'ani tena, wamal hayata dunya illa mataul ghurur.
Ghurur.
Hayakuwa maisha ya dunia. Chukua vitu fadhakil wewe, hayakuwa maisha ya dunia, bali maisha ya dunia ni mpito. Kwa hiyo ile suratul A'la ulipoipiga ile sabbi isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fa'ada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan a'wa.
Ndio, ndio. Sawa. Fahada akhraja almar'a. Allah.
Subhanallah. Na Mungu akamwambia sanuqri'uka fala tansa, tutakufunza wewe Muhammad na hautosahau.
La ilaha tansa. Ya salam.
Subhanallah.
Allah Allah.
Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khalqi kulli.
Iman na khairil.
Maulaya salli wa sallim daiman abadan. Tukutane siku ya kesho tarehe 20. Tukutane siku ya kesho. Wewe kama una YouTube ingia pale, andika Fadhakkir, andika hapa Saifullah, upanga wa Allah huyu. Lakini hao wanaitwaje? Lakini pia Firdaus TV nani hao?
Ga TV Online TV. Hawa wote kesho watakuwepo. Kesho njooni kwa wingi, mfanye vita, tuoneshe watu ulimwengu kwamba ulimwengu unahitaji sasa umrudie Allah. Lazima watu siku ya kesho tujaze ukumbi wa vijana, tulie na Allah, tuseme na Allah, tumuombe sana Allah. Allahu Karib, Allahul Mujib. Na pia nimshukuru shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma katika hutuba yetu ya leo ambayo ilikuwa imejawa motivation, mnaita nini wazungu? Motivate. Yani ameweza kutumotivate kwamba changamoto ni fursa. Hiyo nimechukua leo. Changamoto jamanini ni fursa. Kwa hiyo unapitia katika dhiki, unapitia katika mitihani mbalimbali, basi kesho tenga muda wako, njoo usikilize nasaha. Tutakuwa tuna mawaidha, tutakuwa tuna burudani za kasaida, lakini pia tutakuwa tuna dua. Haya mambo matatu, nasaha zitakuwepo, burudani za kasida zitakuwepo, dua zitakuwepo. Sasa katika haya matatu ukose hata moja. Kasida zimebeba ujumbe. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mungu awafikishe Fadhakir TV, Firdaus TV, Saifullah TV, lakini Ga TV. Mwenyezi Mungu awabarikini kila la kheri. Langu jina ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mume na kiboko ya majini na wachawi. Hapo mtaani kwenu kama kuna wachawi, mume wa wachawi nipo Dodoma. Wewe ni comment hapo, wapi unasema nifike hapa Dodoma kunasifika uchawi? Hapo Dodoma, hapo mtaani kwako kama kuna mchawi, mimi ndiyo mume wa wachawi. Kama unaona rahisi kuyasema haya, chukua media kama hizi, waambie wachawi nyie ni wake zangu, alafu tuangalie kama utaamka. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Fadhakir jamani.